Search for title wa mtaa imenileta ndani ya Eastleigh, na hapa tuko ndani ya Eastleigh High School. Unacheki mazejo grao hapo na mali mazeni kwa cheza ball kitambo, lakini achana hiyo kama neno. Mtongo mazee, tunakaa mkucheki mazee, msupa fulani ametambulika kwa sekta ya football design ya noma. Huyo ndio msupa amefanya leo mazee, tuko maeneo hapa tu kujua huyu msupa amefanya nini. Na mimi jo ni sawa tu. Dama mtu wangu ajarani, umeona hiyo salamu ndio unajua niko Eastleigh.
Mi ni Damaris Kimani, just simple as that.
Hivyo tu.
Hivyo tu, ama Dama.
Ehe, ehe, yes.
As for now, nisha retire from active referee. Now niko match commissioner.
Okay, tofauti ya referee na matchcom ni nini?
Tofauti ni ile ya kuref, nilikuwa pale katikati nang'ang'ana na vijana nikikimbia na wao, lakini saa hii ni kwa kalamu.
Aha. Ehe. So wewe ndio unasema hii game makosa ilikuwa ya kina nani? Au ndo nafaa wanyimwe points?
Hapo ni kwa IDAC, wao ndio wataamua. Mimi ni kuandika ripoti.
Kama umekuwa ref miaka ngapi?
Nilianzia toka 2001, lakini FIFA niliingia 2005
2001. FIFA umeingia 205 mpaka last year.
up to last year. Yep.
Maza inasemekana jo, wewe peke yake ndo the only referee amewahi ref game ya Gor na AFC na hakujai kuwa na noma. Mbona siri yako ni nini man?
Kuna qualities na ukizifuatilia, ukijipata kwa game, that game inakuwa easier. Juu one thing, lazima ukuwe na confidence na hiyo game.
Confidence yako kama referee.
Kwa game.
Aha.
Hata ukipuliza hawashughuliki, uko na ile confidence. Number two pia personality. Mi nilikuwanga mfupi na deal na watu wa tall.
Bana.
Lakini in one way or another, my body ilikuwa inaongea sana. Body language, personality yangu.
Body language. Hapo kwa body language Dama, unamaanisha nini yani ukimaanisha body language? Yani ukiingia game lazima uko umekula ndimu. Ndio mafanza, ndio maplayer wajue hapa hivi ni kutii kutii, ama mazao unakaa mkomo wadonga ka smile. Wakuwe mpole na wewe.
Kwa body language unaweza kuwa hata mpole lakini body language. So unaweza nisa nitakuelezea aje. Yaani kuna vile umeangalia mchezaji amefanya kitu, kuna vile tu umemwangalia. Ameona tu yenyewe hapo amekosea, anakufanya tu hivi. So pia unamfanya yani amekubali hiyo body language.
Sawa.
Okay, tunasemanga kuna sign language. So mi yangu nilikuwa more of a body language. Yeah. Juu watu ni watu. Hebu imagine kirefu mtu kaa wewe, alafu nikujie tu vile umenikujia, sitakustop tu.
Mwambie tulia hapo wewe.
Utapita. Sincerely speaking, si nimetumia tu, hautapita. So pia hiyo ina matter. Na the moment umefanya hivyo still una stamp authority.
Kama acha nikuuliza swali, ukiwa game ya Gor na FC yani, kuna moment ushaipata fika mahali ukasikia mazee unataka kutoa kadi mazee upe mzee red card, lakini umeogopa juu enyewe game kaa hii mazee iko na pressure, the stakes ziko high. Ukitoa kadi upige mtu red, unajua hapa hivi ngori lazima itatokea. Ushaifika mahali mazee ukoogopa kutoa kadi?
Ile kitu iko nataka kukuelezea. Sijui kwa nini tunaangalia side moja. Ile kitu iko kama mtu amecommit foul yenye ina warrant kwenda kuoga, si aende akaoge.
Kama mtu ni wa kuogelea, aogelee roho safi.
Akaoge. But ile kitu iko tunasema, nimekuambia kuna top qualities, pia kuna ile kitu inaitwa match management.
Match management.
Yes.
Aha.
Na ile whistle ya kwanza, ile tu ulianza kupuliza, na ile foul tu ya kwanza tu ilikuwa ni kadogo tu, namwambianga tu sijamuguza, unamwambia tu yenyewe najua sijamuguza lakini ni foul. Ile tu ya kwanza ina determine the outcome of the match, vile we uko we mwenyewe.
Ndio ita determine how the entire game ita run.
Lakini ukiziacha ziacha, sasa ndio hiyo shinda ndio inaanzanga hapo. Lakini ukipuliza tu ile ya kwanza, Wataanza kusema usimuguze, usimuguze, ball tu, ball tu, lakini ukiziachilia kufyekana zitapita. So na by the time, so ndio maana unapatanga wakati mwingine kuna ka mass confrontation.
Aha.
Lakini ukianza tu hivi, wacha kukuwe na mass confrontation juu ya kumake the correct decision. Hiyo ndio nasemanga hivyo. Wacha ikuwe ni correct decision, wataongea lakini ushaamua, umeamua. Lakini kusikue juu ile uliacha sasa wanakukujia, ile uliacha ile ukaacha, mbona hii? So
So Dama, game yako ya first kuref Gor na FC ulisikiaje?
imagine, to be frank, sikuona big deal.
Ah, wewe wacha.
Serious.
For real?
Sikudanganyi because nilikuwa na Gor against other teams, AFC against other teams. Si ni Gor na AFC, si deal na mashabiki, na deal na wachezaji. Wachezaji ni watulivu, sina deal na wachezaji.
Na si unajua kuna mafans kama kia nani au mafans wanadetermine vitu mingi sana.
Wako hapo kushabikia timu zao, wako hapo kukuchongoa. Sasa wewe ukienda na kuchongolewa kwao, utafanya vitu zako, lakini ukiweka ukifunga masikio alafu ni filimbi, watatii hata wao.
Wacha tuseme ukweli Dama. Gor na FC si game yote tu. Mazee kuna kuwaga na pressure fulani. Unajua hizo game za kuwaga zimechochwa. Ukisikiaga mashemeji derby, Dama.
Yenyewe vile umesema tunaziitanga high risk matches.
Okay.
Hivyo ndizo zinaitwa. Si ati hizi zingine sio high risk, but ile ni juu ya crowd, so zinaitangwa high risk matches.
Aha.
So what you do, unaanza kuangalia you personal, alafu unaangalia hizo teams the previous meeting vile zimekuwa, then you yourself mwenye umepewa vile unastahili kuwa kwa hiyo game.
Dama, role yako na role ya IEBC ziko? Okay. Ni tips gani ya IEBC inaweza cheza nazo?
Hiyo ni tricky juu hiyo ni politics na hii ni football. Wao pia wamesomea, wazifuate tu. Wazifuate tu vile zinasema hivyo tu.
Kitambo Dama, eh? Kulikuwanga na stori za marefu kupigwa.
Wacha niseme kwa saa hii zimepunguka kwa sababu sheria saa hii ni msumeno.
Okay.
As for now, timu ikipiga referee game ya badoniwe juu ya kupiga referee, wananyang'anywa hizo point na bado wanadeductiwa
Zingine extra.
zingine extra.
Alafu kitambo Dama, eh? Kitambo mazee ilikuwa nachiki mazee marefu kulipwa ile wakati ngori. Ilikuwa matimu lazima zikaa moto change kama 250 ama kaso tano tano ndio refa aweze kukanjwa ka kitu. Hiyo scenario bado imekuwa ama imechange?
Aziko.
Okay.
Aziko.
Siku hizi kuna mshahara. Maref madem ni wangapi?
Compared to men ni wachache. Yeah.
Wanaogopa kuref nini? Ni nini?
Sijui na sielewi, but ni wachache sana. Kama saa hii Premier League, saa hii wenye wanachezesha center ni wawili.
Center referees madem ni wawili peke yake.
Yeah.
Dama, hizi miaka umekuwa ref, eh? Mzazi nataka kuuliza ama nataka kujua the biggest contribution yako kama Dama ni gani?
Ni one thing naweza sema nimesaidia kueducate even the teams kujua the laws of the game.
Yes. Aha.
Juu that is my area.
Hapo ndio heartbeat yako iko.
Ni area yangu hapo.
Rules of the game.
Yes. Number two pia kueducate pia referees hata mashinani.
Yes. Aha.
Even now nilikuwa pahali pia kuangalia vile wanachezesha, so bado iko hapa haijatoka.
Yes. Yes.
Najaribu kuwaelezea officiating, they can go far and even beyond me. Yeah, if they, but still na nawaambia apart from kueducate, sasa kwa marefari nawaambia lazima wafanye tizi.
Okay.
Haikuji rahisi.
Haikuji rahisi.
Haikuji rahisi sahi. Lazima tizi.
Lazima uko physically fit.
I'm telling you.
Nikitaka kukuwa referee, Dama ameni inspire kukuwa referee. Process ni nini? Naanzia wapi?
Kuna branches na sub branches.
Okay.
Wao ndio wataorganize. If at all pia watasikia kuna watu wanataka kuwa marefari. So wanaangalia namba. Then wanaambia federation.
National office they have marefari, wanataka kufunza marefari. So mtu anaenda kwa sub branch ama unafuatilia.
So ndio ukuje ufike mazee, umefika Premier League inakuchukua miaka ngapi, Dama?
It will depend na bidii yako na performance yako. Yeah.
Dama, hebu tuambie the 5 tips of being an excellent referee yenye tunaweza apply anywhere in our lives.
One thing ni confidence, personality, match management,
Confidence, personality, match management,
how to handle pressure.
pressure.
Yeah, na pia vile tu umeapia.
Dama anaweza inspire hii generation yetu by kuambia nini?
Kwanza acha nianzie na department ya referee na ladies.
Yes.
Niwaambie officiating a man's game is not a threat but a challenge.
Aha.
That is number one. Then number two, naweza sema officiating still ni traveling. Uta travel yenye utapanda ndege catered for, yani wewe hata hakuna bob unatoa, wewe tu ni ticket tu unapata, unapanda ndege, you exchange with the others, unapatana na different peoples, unatembea, then una officiate. To me nilifika Africa Cup of Nations 2014.
Umefika Africa Cup of Nations 2014.
Nilikuwa Namibia.
Aha.
Nikafika, it was my first time. That is why nakwambia vile utachezesha inatakuonyesha vile utaendelea. It was my first time na nilijipata nachezesha semi final ya Nigeria versus South Africa.
Semi-finals. Nigeria versus South Africa. Nipe. Ah, dada moko sawa. Sidanganye na vitu. Eh? Wow.
Yeah, so mi nitawaambia
Aha.
wenye wako kwa hiyo industry madem waendelee, wenye wanataka kuwa wasiogope ati juu wako kwa grassroots. Unajua shida inakuanga wapi? Pale mashinani, pale mashinani, lakini pale juu ni nywee.
Nikikuja kwa mafans unaweza ambia mafans nini? Juu mazee mafans wetu mazee unajua ni wale wale.
Hao sasa kuna wenye wanaelewa ball au nao nawasalute, wenye hawaelewi wenyewe soko ikosangi mwenda wazimu. Mi pia wao huwa siwalaumu, they are there to talk what they want, na ndio maana wanaitwa mafans. Wako hapo kushabikia timu. Juu hata hao mafans unaonanga tu pia timu yao ikifanya hivyo unasemanga hata nyi wacheni kutuenjoy. Yani hawana, wanageukanga tu kikiumana. That is why unapatanga timu imefungwa wanaanza kutoka. Lakini die fan huwa ukubali the outcome.
Ah, kubali the outcome.
Kubali the outcome.
Damaris aka Dama ni title wa mtaa, au sio? Dama, au umeweza? Na kwa ni mreshi mazee, je, unasikia watu wanasema mazee wareshi wakuje waingie system. Changamka, utaka kujua unaweza fanyaje? Tuandikie, tuko na contact za Dama one time, atakushow how wewe pia unaweza kuwa the next and the biggest center referee ukiwa dem. Jio kama neno nimekafunga. Na kama unajua mazee kuna title mtaani anafanya vitu vingine serious, hatuna copy, tuandikie one time tujue ni aje, si ndio? @FreddyBudaBoss, Twitter, Instagram handle yetu ndio hiyo. Facebook page yetu ni BudaBoss Live, like, follow, share. Na mtu yangu mazee usahau YouTube channel BudaBoss Live, subscribe mara yori yori, angusha comment yako pia, au sio? Website page yetu ni www.budabosslive.co.ke. In the meantime, cheza na rules, ndio Dama anatuambia.